Yes, ukisikia kama kobe kaingia ndani vile, sio kwamba amekimbia mwangaza wa jua, bali amekimbia na kwenda kutunga sheria. Ndivyo wazee wa zamani walivyosema. You know what it is? Leo niko na mzee mzima hapa. Mimi ni 911, lakini mbele ya kamera hapo unaweza kumuona mshikaji fulani hivi very amazing sana. Atatambulisha kwa majina kwa wale ambao ni wapya, wanafamilia wapya wa Alobo Vibe. Bro, mambo ni aje?
Kama kawa.
Ulaya ulaya.
Fresh.
Unyama.
Mwingi kabisa.
Maybe kwa sababu ya wanafamilia wapya wa Alobo Vibe unaweza kujitambulisha kwa majina nini waweze kupata kuelewa.
Yeah, kwa majina mimi naitwa Sevia Door Frappe. Yeah.
Mzee wa Frappe. Anyway, behind kawaida hapa mlionekana sana track nyingi na mambo kama na hayo, lakini bali zaidi ya yote mlikuwa mmechomoka na kwenda DSM. Maybe kwa haraka haraka DSM pia ilikuwa kazi zipi ilikuwa imepeleka kule?
Yeah, DSM tulikuwa tumeenda kutulia, si unajua kula life mwanangu, yani inabidi kwanza na kama mwanamuziki ukae sehemu kwa unasikia zako, yani una enjoy tu maisha, lakini si kusema kweli, si tulipoenda kule DSM hatukuwa tunafanya kazi yoyote sasa, lakini tutaenda tena kufanya kazi nyingine tofauti sasa.
Okay, lakini awali alionekana P-Boy Striker na mzee mzima Shobi wakiwa kwenye picha pamoja na Barnaba. Hii ilikuwaje pale?
Ya kuhusiana na hilo, ile ni picha alishikwa, alikuwa hapo studio, lakini mimi sitaongea mengi zaidi, lakini wasubiri tu, siri ipo nyuma mkoba, au sio?
Unyama Mwaisa. Lakini pia jamii kwa haraka haraka sasa hivi imesema kwamba mzee mzima Sevia, mzee wa Frappe, amezimika kichizi sana. Hii imekaa sawa?
Kwamba imezimika.
Yaani haonekani nini, sasa hizi fighter ndo anaongoza baba.
Hamna. Mimi nipo sawa, mshikaji, mimi nipo na kitu kimoja wanashindwa kuelewa, mimi nipo na sasa hivi kuna ngoma ambayo inaitwa Mwaka ni Wangu, ipo online YouTube channel ya P-Boy Striker. Sijui kama washaipata au vipi. Najua link zishasambazwa fresh, maunyama mwingi. Unaelewa mishe kama hizo.
Umechana mle ndani.
Hamna, mimi niliimba tu kama kawaida yangu, sina.
Kama kawaida yako. Mzee wa Frappe.
Yep.
Lakini back day hapo uliweza kuonekana katika kwenye ile picha. Tuzungumze kwanza kwenye ile picha. Why wewe hujaweza kuonekana pale? Maana tulielewa Team Striker wote walikuwepo kule. Na baada ya siku nikapata fununu mimi mzee wa Kala Umbea, nikasikia Fighter naye kasogea kule. Na baadhi ya clip pia zilionekana mkiwa kama familia pamoja nini, lakini why kwenye ile picha studio hujaonekana?
Ya, mimi nikisema tu kweli, kipindi cha picha hiyo mimi nilikuwa nisharudi huku, maana mimi pale nienda kufanya tu wiki moja. Si unajua masuala ya nani hivi, si unajua sisi wakimbizi hivyo, tulitoka tu kwenye mambo ya nani ya UN hapa, nikawa nimerudi ndo nikawaacha. Yaani ile picha walishikwa, mimi nisharudi huku. Ya, ingekuwa mimi nipo mngeona kwenye picha kama kawa.
Okay. 2023 hii imekwenda kuanza na vigongo vikali vinaachiwa. Tumeweza kuona vibe ya mzee mzima Strike, yani Fighter pale ya, na wengine wengine wameendelea kwenda wanaachia kazi mpya. Maybe tutarajie nini kwako?
Ya, mimi cha kuwaambia tu mafanzi, mashabiki wa Team Striker, mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Kazi sasa ndo imeanza. 2023 hii hapa, wasubiri, kuna mambo makubwa yatakuja mzee baba, yani utakimbia.
Anyway, kuna mshikaji aliniDM akaniambia ya 911 unajua nini? Kama mimi sijui bana. Eti bwana Sevia sasa hivi hayupo Team Striker. Sasa mbele hii kamera hizi, mbele hizi kamera za Alobo Vibe hapa, nataka uaminishe watu kwamba bane mkataba bado ni ule ule.
Mimi kwanza nashangaa huyo jamaa alikuja kuongea hivyo, sijui. Unajua nini? Mimi Team Striker ndo timu yangu, na ndio maana ukiangalia hata kwenye posti zangu naandikaga Team Striker for life. Kwa hiyo mimi kuiacha Team Striker hiyo inakuwa kama ndoto kwangu. Sawa. Naweza nikasema tunaingia kwenye mkataba kuimba kama lebo, sawa, hapo fresh, lakini mimi kutoka Team Striker hapana. Hiyo huyo aelewe kwa mbevu asahau. Yeah.
Lakini awali hapo hujawahi kuonekana na track zako binafsi. Je, hii kwa 2023 itakuwa sawa?
Yep, wewe usubiri. Ndio maana nikwambia mashabiki zangu, mashabiki wa Team Striker wasubiri vitu vikubwa vinaku na mambo mazuri hayahitaji haraka. Walikwambia hari hari no bless. Kwa hiyo tulia kwanza.
Watu walisema pia katika moja kwamba baada ya jamaa kuwa kimya muda mrefu na kabla hajavunja ukimya wake na mambo mengine kama na hayo, jamaa pia anasadikika kwamba anakaribia kujiondoa kwenye team. So utaweza mkiki kule, maana alichokutana nacho Fighter sio kitu kizito, aiza ni kitu chepesi kile.
Yaani ndo kama nilivyoongea. Mimi Team Striker, Team Striker for life. Yeah. Yaani kila mtu ananiona hapa na ananisikia, asikie hili neno Sevia Doro naongea hapa. Team Striker for life. Yaani mimi kuwa nje ya Team Striker labda niwe nishakuwa kwenye lebo.
Yaani ni lebo tu, Team Striker imekuwa lebo. Shobi anafanya kazi yake, mimi nafanya kazi yangu fresh. Hapo hapo utasema Sevia anajibeba mwenyewe kwa upande wake, japokuwa yupo kwenye le. Yeah.
Labda katika zile pita pita kule nyuma utuibie siri nyuma ya mkoba kule. Maana sasa hivi tumekuwa tunaona wasanii wengi wakiwa kwenye lebo wanaachia track zao binafsi. Tumeweza kumuona Dalton Gwiji anaachia ngoma yake, Follow Bugatti anaachia ngoma yake, na wengine wengi wamekuwa wakiachia single zao peke yao. Na ikiwa labda wakitaka kushirikishana wanashirikishana wale wale wa mle mle. Hii kwako labda huko nyuma kwenye hizo track ambazo zinakuja kwa 2023, hii ipo sawa?
Yeah, yani mimi ndo maana nikwambia mafans wangu, mimi kuongea mafans wangu wakae mkao wa kula kupokea kazi ya Sevia Dolph Rap. Yaani 2023 mzee baba, kuna vitu vinakuja. Kama mkao wa kula isi. Yeah.
Na mimi utaua.
Kama kawaida yangu.
Okay, labda kwenye zile swali za kizushi tuanze kwa haraka haraka. Tuna mashemeji wangapi? Maanake kule katikati na mzee mzima aliandika kwenye wimbo wake mle. Sevia na jana niliwafumania kitu kama hicho. Hii ilikaja waka aliweka kikohozi pale.
Yeah, unajua nini? Mademu kuwa na mademu wengi sio kitu, lakini mi kwa muda huu na mademu tofauti sana, tofauti tofauti. Na demu wangu ambaye yupo kwenye moyo wangu kwa muda huu ambaye nampenda sana, yupo humu kambini.
Wapi?
Yupo Mamtoni mzee baba.
Mzee. Maana utaki kuoa.
Baba anakuja, wewe subiri tu utaona mwanangu.
Sevia na jana niliwafumania ilikuwaje?
Hapo unajua nini mshikaji pale? Hiyo kodi, kuna sehemu aliwahi kutukuta na manzi fulani hivi, si unajua tena. Sema tu shemeji yako atasikia huko acha.
Kumbe jamaa alikufuma kweli. Tusikia.
Ya kuna jamaa tufumaga sehemu fulani hivi. Tulikuwa na manzi fulani. Tulikuwa tunapiga tu story kawaida. Unaelewa? Sasa mshikaji akasema eti mwanangu nimekubamba.
Akawa zile kubambiana kueremea zile.
Eti mwanangu nimekubamba, wewe subiri tu. Lazima.
Akaiweka kwenye track.
Ndio kama mimi mwenyewe nikuja kushangaa mshikaji ashaitupia, maana ngoma zake zote ambazo anatoaga za humu kempu. Anaendaga na mimi studio, tunaendaga ya. Lakini alienda mwenyewe. Mimi nikuta tu jamani natoka studio. Nikashangaa vitu gani?
Na mle ndani pia akaongea, aliongea kuna mstari pia verse nyingine alimtaja Spy na P pale. Hii nayo vipi?
Hiyo mimi, hiyo eti yani hiyo mimi sijui.
Eti amemroga. Lakini hakufumaniwa kweli babu.
Hamna.
Embu basi tumuombe msamaha shemeji pale Mamtoni asije akashtukia.
Oi bebe, jamaa huyo hapa anakuambia eti save ana eti amemfumania kwa lipi kwanza? Ngoja nikwambie baby. Mimi nina baby mmoja rafiki yangu. Yeah, yupo Marekani kweli. Mamtoni. Unajua jina lake? Au nikutajie?
Tutajie wa Mbeya tujue.
Hiyo jina lake lipo kwenye zawadi yake ujue. Nimekaa hapa hivi nataka kulitoa lito.
Au utahitaja kwenye wimbo bwana.
Wewe usijali basi.
Maana siku hizi kuimbiana kawaida.
Yeah.
Kama vile ndugu yetu special kule anaimbiana sana.
Ndio kama hivyo nitamtaja tu utamsikia, lakini yupo. Ningekuonesha hata picha yake ungeiona, sema tu ndio hivyo.
Okay, labda una lipi la kuwashauri wasanii wote wa Nyaru Flavor kwa kipindi hichi cha 2023 kufuatana na zile kazi zote walizofanya 2022 kuelekea hapa, manake track zenu pia zilifanya vizuri, Dunia ni Bebe, track nyingi sana ikiwemo hata ile nyingine ile ya Mpigane ilifanya vizuri sana. Labda ni kipi unaweza kuwashauri watu sasa hivi?
Ya, nitakachowashauri wasanii wenzangu hapa kempu, tuzidi kufocus kazi iende vizuri, maana unajua mwaka tuliouacha tumefanya makuu, inabidi sasa tuongeze tena makuu zaidi ya hapo tulipoacha hapo nyuma. Sasa ndio nitakachowashauri rafiki zangu, ndugu zangu, tufocus, tupambane.
Ile nasadikika wasanii wanaroga sana. Imekaa poa.
Yawezekana, lakini wanaoroga wazidi kuroga na wataroga. Mimi nawaambia wale wanaozidi kuturoga sisi, wanaroga watu ambao washarogwa kitambo. Unaelewa mzee baba?
Okay, lakini pia mbali na kuroga watu na kurogana nini na nini, wewe unaamini kwenye uchawi?
Hapana, sijui. Yaani mimi sijaamini kwenye uchawi na sijui kama nitawahi kuamini kwenye uchawi.
Wanasema pia kwa namna gisi umezima labda utaanza na kiki. Hii imekaa sawa pia.
Hamna, siwezi kaanza kwenye kiki, maana mimi japokuwa mimi nimezima nimekaa kimya hivi. Sawa, nikitoka hapa naibuka moja kwa moja, sio eti nitaibuka na kiki, hamna. Naibuka kwa uwezo tu.
Yes.
What's up my people, naamini umeweza kumsikia Sevia kama Sevia akikwambia mengi mengi mengi. Tumepiga dakika kadhaa na yeye, tumeweza kuongea mawili matatu, lakini pia kama ulikuwa bado hujamfuatilia jamaa huko nyuma, fuatilia track zake nyingi sana. Mshikaji anajua sana, mshikaji anajua sana kufanya makubwa, lakini pia ni mtu ambaye anafanya mambo mengine mazuri na mazuri mengi mengi anakuja. 2023 ni kauli mbiu gani unakwenda nayo? Never give up au aina kufeli? Msakatonge atakusababishia kauli zote. Mimi 911 nakupa hii aina kufeli. You know what it is. Asante kwa sana kwa kuipokea Alobo Vibe. Hii ilikuwa ni exclusive interview. Japokuwa hujaweza kuniona sura, lakini hivi soon karibuni sura yangu bwana utaiona hapo mzee baba. Ni yule handsome ambaye kichwa chake ni kibovu. Asante sana, niite 911, lakini pia sitokosa kuwashukuru hao hapo waliotusababisha leo tuwepo mahali hapa, akiwepo nyuma ya kamera mzee mzima 254 Lakshabadi, lakini pia alikuwepo mzee mzima Chaupole OG aka 121 44411. Umeweza kutisha sana mzee baba, lakini pia siwezi kumsahau kumtaja huyu 5G4, umetisha sana mzee baba. Lakini kwa conclusion, mzee mzima anaitwa 255 Msakatonge OG, umetisha sana mzee, lakini pia niite 911. Bye bye.